Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni ambapo wadau wengi sana bwana wamekuja kutoa ushauri kwa wasanii kama vile Rayvanny na Harmonize Konde Boy. Kuna mrembo ambaye alishawahi kutumikaga katika movie ya Kanumba, movie inaitwa The Lost Twins, ambayo ilikuwa kuna wadada wawili mapacha ambao walipoteana enzi za utoto, alafu wakaja kukua baadaye wakawa kila mtu akawa na personality tofauti kabisa na mwenzie. Mmoja alikuwa ni mtu fulani wa kujirusha, mwingine akawa ni mtu wa dini. Kama unaikumbuka movie ya The Lost Twins kutoka kwake Kanumba, basi utakuwa unamfahamu huyu mrembo, ambapo ni mrembo mwenye sura nzuri mno, ambapo wadau huko mitandaoni walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanasuggest kwamba hawa wasanii wetu wanatakiwa wadate na wasichana warembo kama hawa na sio tu kupapalika na makalio au wadada wenye makalio makubwa hapa town. So hiyo nimekuwa ni moja kati ya mjadala ambao umeanzishwa huko. Kuna page hapa imeandika kwamba bwana, vijana wadogo mnang'ang'ania maji mama wakati kuna vitoto vibichi. Kwa mfano Harmonize alikomaa sana na Wolper Kajala na sasa anahangaika na Poshi Queen. Yote ni maji mama, wakati kuna vitoto vibichi kabisa vya kuenjoy navyo life. Tena haka katoto sio kadangaji kama hayo maji mama ambayo wanahangaika nayo yenye familia. Haka katoto kanatoka katika familia ya kishua. Rayvanny naye anahangaika na jimama lake Faima kila kukicha, mara waachane mara warudiane. Sasa tabu zote hizo za nini wakati kuna pisi za kula nazo maisha kama hizi aisee. Hivi haya majimama yanawapaga nini hawa vijana mpaka wanakuwa vipofu wa mapenzi kiasi hiki? So hiyo ni moja kati ya makala ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni kuhusiana na wasanii wameshauriwa kwamba watafute wasichana ambao wanaendana nao umri au wasichana wenye umri mdogo mdogo kama wao na sio kung'ang'ana na watu ambao wamewazidi umri. So ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hilo, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.